Kufuatia kisa cha hapo jana ambapo watu wawili waliuawa na nyumba kadhaa kuchomwa katika kijiji cha Taa, kaunti ya Lamu, Kamishna mkuu ukanda wa Pwani John Lung'ata alizuru eneo hilo la matukio ya shambulizi akiandamana na gavana wa Lamu Issa Timamy na kamanda wa polisi eneo la Lamu Moses Mureithi.
Hiki cha jana.
Baadaye wakafanya mkutano na wananchi ili kujadili jinsi ya kutatua maafa yaliyokumba eneo hilo.
Hao wanaosema ni Alshababu wanawajua hao Alshababu. Hii ni uhalifu, labda unahusiana na mambo ya ardhi, na hapa wako wale in charge ya security, na hili jambo watafuatilia, na mimi kama gavana wenu nitawafuatilie, wafuatilie.
Inadaiwa kuwa waliotenda unyama huo ni wafugaji waliotoa onyo wiki kadhaa zilizopita kufuatia mgogoro wa ardhi kati ya wafugaji hao na wakulima. Maafisa wa polisi wameapa kukomesha uhalifu huo kwa kuanza ujenzi wa kituo cha polisi.
Mwanajeshi wetu huyu mkuu wa majeshi hapa Colonel Tiony amekubali kwamba ataweka kikosi hapa mpaka tarehe 15. Kikosi hakitoki mpaka tumalize nini police station, na askari wamefanya nini, wamefika.
Na mkiona watu hawafahamiki, pelekeni habari pale inapofaa. Na sisi kama county tutashirikiana na security. Nimesema wakisema manyumba hakuna, nitapeana hizo mabamba 100 kwa mara moja wapate kujenga hizo manyumba na mapolisi waletwe hapa.
Wakazi nao wameirai serikali ya kaunti ya Lamu kutatua swala la ugomvi wa ardhi.
Mateso ni hii ardhi. Ardhi inasemekana ni ya mwenyewe na yule mwenyewe hatumjui. So tunaomba ulinzi wetu huku kwetu umekuwa ni kidogo. Tunataka msaada sisi kama vijana, tupewe vifaa vya kulinda, tujaribu kujilinda wenyewe.
Mama, ukiwa na watoto utaenda vipi? Uambiwe uangalie bwanako vyenye anaenda. Hebu angalie hiyo ni husuni kiasi gani. Tunaomba sisi, tunaomba kama akina mama, tunaomba mpaka ninatoa machozi kwa sababu sisi wamama tunahangaika. Tafadhali hii kilio kifike mwisho.
Vilevile, kamanda wa jeshi Linda Boni Emmanuel Tion ameamuru kikosi cha jeshi kushika doria eneo hilo hadi wakati usalama utadhibitiwa. Kufikia sasa hakuna aliyekamatwa wala kukiri kutekeleza shambulizi hilo.
Tutapatia nafasi wawili.
Harriet Chimea, runinga ya K24.